Nabii Daudi naye alikuwa hivyo hivyo. Siku nyingine anafanya ziara ya kikazi, na zama hizo hakukuwa na kamera. Kwa hiyo anatawala nchi kubwa, lakini hata raia wake hawamjui wengine, kwa sababu hakukuwa na mambo ya picha, sio? Hamna television, hamna YouTube, hamna Instagram zama hizo. Kwa hiyo wanajua watu kiongozi wetu Daudi, lakini wakimuona hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya safari na hawa wanyama ndo alikuwa anatumia sometimes. Wakati mwingine hupanda farasi kama anaenda masafa ya mbali, wakati mwingine hupanda hata punda kama anaenda karibu, na alikuwa anajibadilisha badilisha kwa mujibu wa mazingira. Akienda kwa hala ambako kuna watu wa aina fulani anajimithilisha nao. Kwa hiyo akienda kwenye maeneo ya watu ambao choka mbaya, masikini, na yeye anakwenda kimasikini vile vile. Huwa anajifanyia mwenyewe ujasusi, kusikiliza kwa watu: Daudi, watu wananisemaje? Dhiki gani wanaipata kwenye utawala wangu, ili awatatulie. Alikuwa anafanya hivyo Daudi, mpaka siku moja Allah akampa mtihani Daudi kwa kufanya ziara zake hizo za kiukaguzi. Anakwenda sehemu ya mbali, akifika mahala akikuta watu wanashuka, kama wanalima anachukua jembe na yeye analima nao, huku anawauliza, jamani, habari za huku? Mimi ni mgeni maeneo haya. Naam, ni kweli hatukufahamu, lakini ni raia wa nchi hii. Wenzetu, mnauonaje ufalme wa Daudi? Mna matatizo gani huku kwenu? Basi mara nyingi alikuwa anasifiwa Daudi, wanamwambia mashallah, Daudi ni mtu mwema, mtu wa kheri, mtu mcha Mungu, kwa kweli anajali shida zetu. Huku kwetu hatuna dhiki, mambo yote yanaenda sawa. Basi akiondoka hapo kafarijika, anaenda zake kupumzika, kichwa kipana, sema watu hawanilalamiki, hawanililii. Ila siku moja akafanya ziara kama hiyo, akaenda mbali kwenye maeneo ya mipaka yake, akamkuta mtu mmoja tu analima, akashuka kama kawaida yake kwenye mnyama, akaenda akamsalimia kwa bashasha, akaulizana naye hali, halafu akaanza kumuuliza masuala yake ya kiudadisi. Wenzetu huku mambo yakoje? Mna dhiki gani? Mwisho suala la msingi anauliza, munauonaje ufalme wa Daudi? Mkulima huyo mmoja siku moja ndo akampa machungu ya moyo, akamwambia Daudi ni mtu mwema, mashallah, mcha Mungu, ni mtu wa kheri, nchi ina baraka, ina neema, anajali raia wake. Lakini Daudi ana ila moja tu. Angekuwa hana hiyo, la, angekuwa akakamilika idara zote. Na mtu anayependa kusifiwa, ukimtia dosari unamchoma moyoni. Daudi alipoambiwa ana ila moja tu, roho ikashtuka sana, hapa nimekuwa kisiki. Haya, nini ila ya Daudi? Yule mkulima akamwambia Daudi kasoro yake hafanyi kazi, anakula kwa kupitia jasho la watu wengine, kajitengea mshahara yeye, anajipatia matumizi kwa nguvu za umma, mali ya umma. Lakini angependeza zaidi Daudi kama angelikuwa anakula riziki zake kwa jasho lake mwenyewe, kwa kazi ya mkono wake, hapa angekuwa akakamilika. Basi pale akamaliza maliza mazungumzo, akaondoka na huzuni. Alipofika nyumbani akajichimbia kwenye ile mihrabu yake ile, hakupumzika siku hiyo kucha, anaomba kwa Mola wake ampe amali itakayomzalishia pato la chumo la mkono wake mwenyewe. Ndio maana Allah akasema tukamlainishia chuma, wa alanna lahul hadid, tulimlainishia chuma, tukaambia katika ardhi kuna madini humu, chukua madini usarifu vitu vilivyo muhimu, ili iwe biashara yako upate kazi ya mkono wako mwenyewe. Kwa hiyo Daudi ni mfalme, Daudi mtume, lakini pia Ili ajipendekeze kwa Mola wake awe msafi, alikuwa anatenga na muda wa kujifanyia kazi apate riziki ya jasho lake. Kwa hiyo alikuwa ni muhunzi mzuri tu, anatengeneza dira hizo, nguo za vita, silaha mbalimbali zinazotokana na chuma na vitu vingine kama shaba anatumia. Kwa hiyo akawa katengeneza utajiri mkubwa kwa kazi aliyoifanya mwenyewe. Kaomba kazi Daudi kwa Mola wake baada ya kupewa ila. Tatizo la Daudi moja tu, lakini mambo mengine yote yuko sawa. Sasa na huyu mtoto naye alikuwa vile vile mkarimu, anajali sana kutatua shida za watu wanyonge, na ufalme wake ukawa na baraka sana. Kwa hiyo hapa aya inatuambia alipoathiriwa sana na uzuri wa farasi na mpaka ukamsababishia kupoteza faradhi moja katika faradhi muhimu za sala, kawaambia wale watu wake wafanyakazi, rudduha alayya, wale farasi warejesheni. Qala Sulaimanu, kasema Suleiman, ruddu hadhihi alkhiyala alayya, wale farasi nirejesheni hapa. Wakarejeshwa. Fatafika mashan bisuqi wal a'naq, akaanza kuwakata miguu na shingo. Yani hana wakati tena wa kumkamata mmoja mmoja, mzuieni na hivi. Akimpiga miguu ya mbele anaanguka, anamaliza na shingo, anamwendea na mwingine, piga panga wote, kawachinja ili wawe kiteweo. Na wengine kaagiza watendaji wengine wote wachinjwe, wakachinjwa wale farasi. Fasharaa yadhbahuha wa yaqta'u arjulaha taqarruban ila Allah, aliwachinja wale farasi kwa kuwakata miguu ili waanguke, alafu anamaliza na shingo, akawafanya sadaka kujikurubisha kwa Mola wake. Litakuna taaman lilfuqarai, ili nyama hii itayarishwe chakula kwa watu mafakiri wa nchi yake. Liannaha, kafanya sadaka hiyo kwa sababu wale farasi shaghalatu an dhikrillahi, walimshughulisha mpaka akasahau kumkumbuka Allah, kutekeleza faradhi ya wakati muayyan. Qala al-Hasan, mwanawachuoni Hasan al-Basri amesema, lamma ruddat alayhi, waliporejeshwa wale farasi, qala, alisema Suleiman, la wallahi, nakataa kwa jina la Allah, tushghilini an taati rabbi, wanyama nyinyi mmenishughulisha mpaka mkanitoa kwenye taa ya Mola wangu. Thumma amara biha, alafu akatoa agizo, fauqirat, wakachinjwa wote. Wakadhalika qala Suddi, na hivi ndivyo alivyosema mufassiri mwingine Suddi kwenye aya hii.